The way ndoto za msanii Diamond Platnumz katika maisha yake ya muziki ni kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi na unaotambaa hata nje ya mipaka ya Tanzania, na ni moja ya kitu ambacho amekuwa kikiota kwa muda mrefu kinomanoma, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna sign yetu, tunakuwa tuna identity ya muziki wa Tanzania, hii Bongo Flava ambayo inapambaniwa na vijana wetu wengi kwenye game inakuwa na inaenda mbali zaidi. So Diamond anazungumza kwamba tunaweza kuiunganisha dunia kupitia muziki kwa sababu muziki all we know kwamba hahitaji sana kujua hata lugha, zile melody ambazo zinakuwa zinaimbwa mle ndani tunaona watu wanazidi kuvibe nazo. So Diamond kupitia makala ambayo ameifanya na Billboard huko Marekani alizungumza jinsi gani tunaweza kuunganisha muziki kupitia kuunganisha dunia kupitia muziki. So sawa muziki wa Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz alifanya mahojiano maalum na Billboard huko nchini Marekani, na of course alizungumza kuhusiana na muziki. Diamond alipoulizwa kuhusiana na muziki alisema kwamba umuhimu wake wa kutoa nyimbo za furaha, yani vibe kudance, baada ya kuwasilisha kionjo ya ngoma yake mpya Down, aliona mapokezi yake ni makubwa, so alisema hivi: kwanza nilikuwa nafanya nyimbo nyingi za kuumizwa moyo, hivyo nilivyoanza kwenye muziki wangu nilijulikana kupitia nyimbo za mapenzi, lakini ilikuwa katika lugha yangu ya Kiswahili na ni watu walinipenda kwa sababu jinsi ninavyoandika ilifanya watu kulia kama nilikuwa nawapa faraja pia, lakini zile nyimbo zilikuwa zinaniwekea mipaka kwa sababu kwanza, ili mtu aelewe ninachokuimba ni lazima aelewe lugha yangu. Nikasema kama nataka kuteka soko la kimataifa, basi nahitaji kutafuta njia za kuvutia soko hilo. Watu wanataka kufurahi na kucheza, hivyo nikaanza kuja na mawazo ideas, nyimbo za furaha, starehe, kudance sana na kadhalika. So.